Mzuri wetu Rasuli kamtukuza Jalali, muaminifu mkweli, ndivyo akimsifia. Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mtazamaji wa Africa TV popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi chetu pendwa kabisa, ili moyo wangu utulie, yani liyatumainna qalbi, kinachokujia mubashara kupitia chaneli yetu pendwa kabisa ya Africa TV. Langu jina ni Sadiq Mwesa Bulbul, ambaye nakukaribisha katika siku hii leo, uwe nami ili kuweza kupata mengi mazuri. Lakini kama kawaida, kama ada, siko peke yangu, na leo pia niko na mgeni wetu Dr. Salim Qahtani, niko naye hapa mezani kwa ajili ya kutujuza mengi mazuri ili mioyo yetu iweze kupata utulivu juu ya dini yetu tukufu ya Uislamu na kupata namna gani njia nzuri ya kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Naam Daktari, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za wewe?
Wallahi namshukuru Allah, tupo salama kabisa.
Mambo mazuri kabisa. Karibu sana katika Liyatumainna Qalbi.
Liyatumaina qalbi, na mimi pia moyo wangu pia umetulizana.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Jazakallah khair. Shukran.
Naam, tumejifunza mengi sana katika Liyatumainna Qalbi, lakini leo tungependa kufahamu zaidi hasa katika nafasi ya Mtume sallama kuzungumzia wakati ujao.
Naam.
Tukiangalia mathalan kutoka zama hizi mpaka kufika kwa Mtume ni miaka zaidi ya 400 na zaidi. Kazungumza mambo yanakuja kutokea baada ya miaka 400 wakati tunaona, lakini hatujui mbeleni kutoka na miaka mingapi pia na yatazidi kutokea, ambayo pia yote ameshaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Istishraf bil mustakbal.
Jazakallah khair. Wallahi mimi nashukuru, na kweli ni jambo moja kubwa. Kuna watu ambao ni mahodari wa kupanga plani ya miaka 10 kwamba kutatokea kadha kadha. Huyu mtu akishafanya hivyo anaonekana ni bingwa na hata jina lake linabaki. Aliyasema haya kama tunavyosema, ameyasema mwalimu haya, unaona. Sasa sisi tuna Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam kwenye kipindi chake zaidi ya miaka kadhaa nyuma huko, anakuja kuzungumzia ulimwengu utakavyokuwa, alafu anakuwa anaupiga picha unatokea vile vile, na ili kuonesha kwamba alikuwa kweli mtume wa Allah, na hata nyoyo zetu zinatulizana kwamba kweli tunayemwamini ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya maeneo yote tunayagusa tunapata picha kwamba innahu la rasulullah, kwamba yeye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunapoangalia, tunapoangaza katika baadhi ya ulimwengu wa istisrafu almustakbal, au baadhi ya wanachuoni wengine wamesema kwamba alamatu saa as-sughra, alama za kiyama zile ndogo, alafu kuna wakafanya alamatu saa al-kubra ambazo zote zinazungumzia ishraq almustakbal, kuweza kupiga picha mustakbal unaokuja, alafu ukawaelezea watu, alafu ukatokea vile vile. Haya ndio ambayo tunaweza tukayajadili tukaona kwamba yalivyokuwa na nafasi kubwa. Na mimi ngoja nizungumzie katika nukta moja kubwa ambayo umeizungumzia. Moja wapo ni kathratul uquq. Uquq, watu kudharau sana wazazi wao, mpaka sema hivi, ukiona kwamba umefikia umri baba yako unamuona kwamba alikuwa na haki, ule ugomvi baina yeye na mzazi wako wa kike, basi tambua na wewe umezaa mtoto asikii, au umepata mwanamke asikii, ndio utajua baba moja, baba audhiwa alafu asemi, nyamaza kimya. Sisi watoto tutamwona baba kama vile amuonea mama hivi hivi, lakini na wewe ukifikia level kama ile, na ndio utaona kwamba baba alikuwa mwanamume kweli.
Sawa sawa.
Je, kwa tunazungumzia istidhafu almustakbal au alamat saa sughra, mojawapo ni kathratul huquq ambapo Mtume ameizungumza hiyo sallallahu alaihi wasallam, antalida al-amatu rabbataha. Katika baadhi ya tafsiri ambazo zimebebwa na wanawazuoni kwamba ni kuzaa mjakazi bwana wake. Yaani mama atakuwa kama vile mjakazi, mtoto atakuwa kama vile ndio bwana. Hii ni ashiria alipoambiwa akhbirni saa, sema al-mas'ul anha bi'ala min as-sa'il fa akhbirni an amarati, aniambia alama zake basi. Qala antalida al-amatu rabbataha, kuzaa mjakazi bwana wake.
Bimaana mama atakuwa kama vile mjakazi anavyogombeshwa na mwanawe. Kathratul uquq ipo wazi tunavyoiangalia. Alafu katika jambo la ajabu, katika mambo ambayo natoka nje kidogo, asema mama ndani ya mwili wake kaikiwa kifaa maalum kinachoweza kugundua utapatwa na shida gani wewe. Mama ndapi ambia mwanangu usiende. Usiende. Kifaa kisha labda ilikuwa ni kadari. Kishapangwa hivi. Lakini kile kapewa peke yake duniani mama kwa mwanawe. Usishangae kwamba usiende ukenda ukapata na matatizo. Yeye mwenyewe aona kama asema tu, lakini ndani ya mwili wake kuna ala kapewa na Allah. Allahu Akbar. Ala kule kwa tunapozungumzia ile jambo lipo limeenea kupitia watoto wanaopiga wazazi wao, wanaowatupa, wasiowajali. Mtume ameyazungumza sallallahu alaihi wasallam.
Na leo hii pia kumekuwa hadi tunasema kuna haki za watoto, yani kanuni maalum ambazo zinampatia mtoto nguvu ya kuwa juu ya mzazi.
Nguvu. Acha hivyo, mpaka sasa hivi imefikia kwamba watu wazima wana nyumba zao, wakati kwenye Qur'ani Allah sema aliposema wakadha rabbuka alla ta'budu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka. Tena Allah hakusema imma yablughanna al-kibar, sema imma yablughanna alfazma indaka, alafu ndio kaza al-kibar, akifikia kwako. Sio akifikia kusema, akisema akifikia utu uzima, alikuwa ndo akifikia kwako, afu utu uzima.
Kwa nini kwako utu uzima?
Imeambiwa kwamba asiye mbali na wewe, akiwa umri kama ule, wewe ndio unaye karibu, ndio unaye kae kweli, ndio
Kwa maana hiyo kama ingetolewa basi ingekuwa haya yanafanywa sasa hivi angekuwa na juzi.
kama vile yako sawa lakini kaidi imegusa sasa, imma yablughanna, alafu sio yablughanna alkibar, imma yablughanna indaka alkibar, akifikia utu uzima, akifikia kwako utu uzima, kana kwamba wewe naye karibu. Sasa hii kathratu uquq Mtume ameitaja sallallahu alaihi wasallam, ndio inaonekana kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa dunia anaijua mwanzo hadi mwisho, mpaka akaika hizi alama tatawul albunyan, watu kuna majumba magorofa, ukaiangalia mpaka kofia inataka kuanguka
Naam, na sasa hivi ni mashindano sasa hivi.
kabisa
Naona pia nchi ya Saudia pia yenyewe inataraji kujenga ghorofa refu zaidi duniani
na kazi.
ambalo halijawahi kutokea duniani.
Kathratul uquq, kathratul uquq, lakini tatawul albunyan, tatawul albunyan sio Mwenyezi Mungu ameyazungumza na kweli yani. Sasa mtu akipata hivi lazima ninyanyue. Vile vile katika baadhi ya vitu alivyovitaja Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, irtifa'u al-ashrar wa an yakunu ashabu al-kalima, wale watu waovu kunyanyuka juu, alafu kawa ndio wenye sauti, ndio wazungumzaji. Ndio aliposema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, aliposema kwamba katika alamatu saa sura kwamba an yatakallama, kuja kuzungumza ruwaibidha. Qala ma ruwaibidha? Qala arrajulu tafih yatakallam fi amri al-amma, mtu mpumbavu mjinga ambaye anakuja kuzungumza kwa ajili ya jamii kubwa, anazungumza kama kioo cha jamii nini. Kwa hiyo irtifa'u al-ashrar, Mtume amezungumza sallallahu alaihi wasallam, kunyanyuka watu ambao ni waovu wakawa juu, wadhu al-akhyar, na wale ambao watu ambao wenye kutambulika, wenye heshima zao, wenye maadili wakawa wamewekwa chini kabisa. Na inaposemekana kwamba inasemekana kwamba hata masala ya kisiasa na nini hivi, wale watu wazuri huwa sio wanaongoza dunia.
Hawana nafasi.
Mimi ndio dokta bingwa anaweza kuwa aongozwa na sijui kama si mkuu wa mkoa wa nini, mpuzi. Dokta bingwa bingwa yani kweli kweli, lakini kuna mkubwa huko ndio msemaji
Fanya hiki fanya. Hiki usifanye usifanye. Hata kama kipo na taaluma yako.
Si ndio hivyo, wale wenye vipaji nini wote walikuwa tabaka la wale ambao sio watu wa kawaida kawaida ndio ambao wako huko. Na wakati mwingine akienda akiingia kule anaweza kuwa hana maisha na yeye.
Allahu Akbar.
Atawaangusha, atafanya nini wale? Kwa hiyo haya tunayozungumza ni katika baadhi ya Mtume Mwenyezi Mungu aliweza kuyatabiri, afu kweli amekuja amejitokeza na amekuwa.
Na kwa sasa tunasema yako wazi, yako wazi.
Eko wazi, naam.
Sasa na hili daktari, kwa sisi ambao ni Waislamu au kwa sisi ambao tayari tumeshapata mafunzo kama haya kutoka ndani ya Qur'ani na katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna gani tunaweza tukajilinda au tukajinusuru na janga kama hili?
Sallallahu alaihi wasallam. Yani kuna baadhi ya vitu Mtume amevitabiri lazima viwe, sio kwamba eti havitotokea. Yani ulimwengu utapoteza yale maadili yanazungumza, itapotea kabisa. Kama watu sema mmoja kwa maadili, mmoja kwa maadili, hiyo ni jambo lazima litokee. Sasa mtu atakiwa aweje? Sasa haya ni Mtume Mwenyezi Mungu ametoa mwongozo. Mimi nitakupa mfano. Katika baadhi ya vitu Mtume alivyovitabiri, aliwaambia masahabi, hal tarauna ma ara, je, mnaona ninavyoviona mimi? Qalu la ya Rasulullah. Qala inni ara alfitan min khilali buyutikum kaqita al-matar, mimi naona fitna zinamwagika nyumbani mwenu kama vile mvua. Baadhi ya wanazuoni katika zama zetu wamekuja kwa kuzungumzia ulimwengu wa madishi. Hebu niambie, utapita nyumba ya nani ambayo haina dishi?
Mtihani huo.
Mimi naona fitna zinamwagika kwenye majumba yenu kama mvua. Una dishi na channel 200 si 100 800. Fitna. Mtu kiona kwamba siku hiyo angalie kingama, angalie channel ya dini, basi kifurushi kimeisha. Kwani channel za dini ni za bure. Sasa hii fitna ambayo Mtume Mungu ameweza kuitabiri na kweli, na hata kama itakuwa ilikuwa Mtume Mwenyezi Mungu, kwa sababu neno ni pana zaidi, hawa walikuja kuzungumzia ulimwengu wa madishi, lakini sio madishi peke yake. Kuna wifi ambazo zinamwaga uchafu kiasi gani? Maana dishi pia afadhali ni channel ngapi zikiisha basi. Lakini mtu anayo bwana limited mwana mwezi mzima ni kufungua mpaka kidole kuta kimechubuka kwa sababu ya nini?
Kimota sugu.
Haya yote ni katika ile Mtume Mwenyezi Mungu kuzungumzia israfu almustaqbal, ambapo alamati saa sughra, ambapo Mtume amepiga picha ulimwengu utakavyokuwa na ndivyo ulivyokuwa mpaka sasa hivi. Lakini vile vile dhuhuru alfitan, kuwa na fitna kila sehemu, pale pana hichi, pale pana hichi, wala uana, pale pana vita, pale pana njaa, pale dhuhuru alfitan kila sehemu. Hata imekuja badru bil amal, fanyeni haraka kufanya matendo, kutakuwa na fitna qaqita al-layl al-muzlim, kutakuwa na fitna tena kuna kiza kama vile usiku mwingi. Yusbihu rajulu mu'mina wa yumsi kafara, mtu anaamka asubuhi ni mu'min, jioni ni kafiri. Au yumsi mu'mina wa yusbihu kafara, au jioni alikuwa mu'min, asubuhi akiamka ni kafir. Kwani yabiu dinahu bi'aradhi min ad-dunya qalil, anauza dini yake kwa vitu vya kidunia tu vidogo. Haya aliyozungumza Mtume hapo, amezungumza sallallahu alaihi wasallam. Kwa leo hii inatupa picha kwamba namna gani Mtume alivyopiga ulimwengu, alivyopiga picha. Alafu hivyo alivyopiga picha ndivyo unavyokuwa.
Okay, shukran sana daktari kwa kutujuza hayo. Unajua ukitazama maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na hasa wakati huu tunayaona mpaka moyo unaanza kutetemeka namna hii, sio kando zama zetu za mwisho hizo daktari.
Mimi pia nikizungumza, wajua unapozungumza Mtume Mwenyezi Mungu kila alichokizungumzia dhiyaul amana, amana kupotea. Amana imepotea kabisa kabisa, yani dhiyaul, mpaka fulani ni mwaminifu atafanya kunyoshewa, naweza kuwa hana dini kabisa, wala si Muislamu. Mbaki watu mmoja mmoja. Mtume Mungu amezungumzia yote, ni kuzungumzia katika alama za kiyama. Hata amesema kwamba kuhusu amana vipi idhaatwa, akasema idhaatwa ni idha usina amru ila ghairi ahli fantadhiru saa, jambo akipewa mtu ambaye siye, basi subirieni kiyama. Yani tutajuaje kama amana imepotea? Basi asema mambo watapewa watu ambao sio stahiki. Mkiona tu wale watu stahiki hawakupewa mambo wenye kustahiki, wakaachwa wao wakapewa watu wengine na wala hawana sifa, hujue ni katika dhiyaul amana,
Kupotea kwa amana.
kwa amana.
Shukran sana daktari kwa mengi mazuri ambayo unazidi kutuelimisha na kutukinaisha mioyo yetu, na ukitazama haya ndio ambayo yapo katika Katika maisha yetu ya kila siku, majumbani mwetu.
Amin.
Tunaangalia Mtume aliyazungumzia zamani kweli kweli, lakini pia ulimwengu wetu, mathalan hizi nchi zetu tunazoishi, Mtume kazungumzia, ndio mambo ambayo tunayaona leo hii. Wale ambao wanabeba vijiti si wale ambao wanaostahiki. Mwisho siku ndipo utakuta kwamba kama ni jamii inakuwa na migogoro haishi, kama ni jamii maendeleo hapatikani, kama ni jamii kila siku shida, dhiki, njaa zinakuwa ziko pale pale. Kumbe kikubwa ni kwamba tumesahau kwamba haya yamezungumzwa na namna gani pia mwongozo uliotolewa sisi tufuate. Shukrani sana daktari. Twende mapumziko kidogo, kisha baada hapo tutarejea. Mtazamaji wa Africa TV, kutoka hapa tutakuwa na mapumziko kutoka studio, kisha baada hapo tutarejea inshallah.
Mzuri wetu Rasuli kamtukuza Jalali, muaminifu mkweli, ndivyo akimsifia. Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, mara baada ya mapumziko mafupi ni kukaribisha tena kwa mara nyingine tena, karibu nasi tuwe sote katika liyatmainna qalbi, ili mioyo yetu ipate kutulia. Niko bado na Daktari Sheikh Salim Kahtani ambaye anaendelea kutupa mazuri na kutuelimisha na kututuliza mioyo yetu. Daktari, umezungumzia katika alamati za kiyama ni kupotea amana na mambo kupewa watu ambao hawastahiki. Hili lipo katika jamii ambao tunasema kwamba kwa dunia sasa limekuwa likienea, na hasa ukitazama mathalan sasa hivi ukiwa na pesa au ukiwa na jina kidogo tu, basi unaweza kupewa majukumu ambayo hayakustahiki, maadamu tu una jina, maadamu tu una pesa kidogo. Mwisho wa siku mambo yanakwenda kuharibika na jamii inahangaika, jamii inaumia. Ni lipi lako la kusema, na hasa kufuatia mwongozo wa Mtume sallama, endapo tukakumbana na hali kama hii?
Jazakallahu khairan. Liyatmaina qalbi, kila nikiyaona kwenye vitabu aliyozungumza Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, azdadu qanaa, yanazidi kukinai kwamba ni mtume wa Allah, sababu kuzungumzia jambo la wiki tu alafu likatokea, inaonekana sio mtu wa kawaida. Naona hata hao wenye mabango wapiga ramli, sasa mtu kadanganya danganya tu, jambo likitokea kweli tu tayari. Je, mtu ambaye awe atabiri mambo tena sio moja, kila alilotabiri linakuja vile vile. Hii ni ishara kwamba ni mtume wa Allah. Sasa kutabiri kupotea amana, kakaelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika baadhi ya vitu ambavyo amevitabiri sema kathratul qatl, yani mauaji kuwa mengi. Tena mpaka aliposema la taqumu sa'ata yakthura alharj, kwamba kiama hakisimami mpaka kuwe na harji nyingi. Qalu wama alharju ya Rasulullah, harju nini? Sema hivi kathratul qatl, asma alqatl alqatl, kuuana kuuana. Sasa haya aliyozungumza kuuana, sasa hivi fungua channel yoyote usikie watu walivyokuwa, watu wanavyokufa kufa kweli, yani wakati wowote idadi ya watu ambao wanaokufa kwa siku hii yote Mtume Mwenyezi Mungu ameweza kuyatabiri. Lakini raful ilmu intisharu jahl, kunyanyuliwa elimu alafu na kuenea wajinga sana, watu wajinga alafu ndio wanaonekana ndio wako vizuri. Asema inna baina yaday saa la ayaman, yani baina ya ulimwengu kumalizika kuna masiku ya ajabu sana. Asema yanzilu fiha aljahlu, ule ujinga utakita mizizi, wa yurfa'u fiha alilmu, na elimu itanyanyuliwa. Bali imekuja mpaka mwisho mwisho wa kiyama itakuja kuondoka, mpaka Qur'an itakuwa hamna. Asema watu watakuja kukuta kiyama, watasema kwa tumewasikia wazazi wetu wanasema Allah Allah, ndio kitu kilichobaki unachokijua hicho, tabaki Allah Allah, mpaka wasema je, itawafaa? Sema itawafaa, ndio lokuwa nayo baki, nyanyuliwa kila kitu. Qala rafu alilm, alafu yanzilu aljahl, ujinga utakuwa umeweza kutawala. Lakini vile vile katika baadhi ya vitu ambavyo tumevizungumza ni shahadatu zur, Ushahidi wa uongo. Mimi katika baadhi ya vitu ninavyovishangaa, kuna mtu mmoja anaitwa wakili. Wakili ni mtu mzuri sana. Wakili. Wakili cheo chake ni mtu mzuri sana. Lakini wakili huyu huyu ndio katika watu wa mwanzo wanashuhudia uongo. Kesi hii umeua, umwambie vile ulivyoua nini, aende akakutetee, aende akaseme uongo. Kwa kesi hii nipe milioni 5. Kwa milioni 5 mimi nitakutoa. Na kama atashindwa, sio atafungwa yeye. Kesi na wewe vile vile. Kwa leo shahada tuzur. Maana kwa shachukua hela huyu. Kashindwa. Ile kesi kaichukua yeye.
Kashindwa, imekwenda na hela yako pia kana. Allahu Akbar.
Kwa leo utakuta kwamba shahada tuzur wao inakuwa ni watu wa mwanzo. Kuna baadhi ya watu wanashika kalamu, kalamu zao ni hatari sana. Wanashika mapanga, mabunduki, muda mdogo kafungwa, lakini anashika kalamu. Kalamu mwingine anaweza katika namba kadhaa anaweza akaongeza sufuri. Tuone kama namba zembe puuzi. Lakini mzee sufuri hiyo akaua watu chungu nzima kwa fedha aliyoichukua. Lakini sharti aiweke kulia, kushoto.
Allahu Akbar.
Je, kwa leo katika baadhi ya vile vile Mtume kuweza kutabiri baadhi ya zakhrafatul masajid, kupamba misikiti, alafu na kujifaharisha msikiti wetu mzuri. Sisi tunapozungumzia tumzungumzia Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam. Tunaona namna gani Mtume alivyopiga picha ulimwengu vile ulivyo. Angalia misikiti ilivyopambwa.
Si mchezo sasa hivi.
Yaani watu wanaamua hasa alafu wanajifaharisha. Kwa pale bwana mimi laqad halaktu malan lubada. Pale niliangamiza mali nyingi. Kwa haya yote tunayozungumza tunayozungumzia namna gani istisrafu ya mustakbali Mtume alivyoweza kuutaja. Na ukiangalia imekuwa kabisa ni mambo ambayo yapo. Intisharu tijara. Mpaka imekuja katika hadithi kwamba kutaenea biashara mpaka itakuwa mwanamke ndiye msaidizi mkubwa wa mume katika miradi yake. Lakini vile vile mwanamume mmoja kumamaniwa na wanawake wengi, ambao tunayaona sasa hivi, intisharu zina waliwat. Haya yote tunapata picha kwamba innahu la rasulullah, kwamba yeye kweli ni mtume wa Allah subhanahu. Qat'ul arham, kukata udugu, yani kiasi kwamba watu wanaishi, lakini inawezekana kwa sababu ya mirathi au vitu gani watu wakawa wamekatana kabisa, yani watu wamechukiana, na inawezekana naogopa kuingia kwenye ugomvi wa ndugu, kwa sababu ile ni mirathi itakuja rithiwa na vizazi, alafu wewe ndio utakayepata hasara, wewe ndio utakayepata hasara. Kwa hiyo kwa ujumla, naam, unajua ukigombana na ndugu yako, aliyeshindwa kashindwa, naona, na aliyeshindwa pia ameshindwa. Hakuna pale ambaye ameshinda pale. Wewe ukimshinda ndugu yako umeshindwa.
Tufafanulie kwa sababu hapo tupo wengi hapo.
Mimi nakusudia kwamba wewe ndugu yako sema mimi nimempiga bwana. Yaani wewe mwenyewe ndio umejivunja nguvu. Unajua ndugu, hata kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu alipozungumza sema ndugu ndio anatangulizwa, yauma yafiru almaru min akhi sanashuddu adudaka bi akhik, tutakupa nguvu wewe kwa ndugu yako. Sasa watakomseme kaka umemshinda, wewe umejimaliza wewe mwenyewe. Tutakupa nguvu sio kwa rafiki yako, kwa ndugu yako. Kwa leo sehemu kubwa sana qatul arham, watu wanaishi kwa mafuko, au ni watoto wangu. Unajua sasa familia ni kitu kidogo sana, ni baba na mke wake na watoto. Sio yaani kusema baba mdogo sasa ni mtu wa mbali.
Kinyume na maisha ya zamani.
Baba mdogo ni mtu wa mbali. Baba mdogo usimshangae huyu akiwa amekufa akajachukua mali zote akawatesa watoto. Baba mdogo ni mtu wa mbali sasa hivi. Shangazi ni mtu wa mbali. Shangazi mpaka unajifuko lile shangazi kaja lile la kiposhori lile. Yaani kwamba hapendezi. Nazungumza yani wao ni watu wa mbali. Sasa Mtume katabiri qatul arham. Yaani watu mwisho mwisho wa dunia. Sasa kiumbe ambaye alitabiri ulimwengu kwenye engo zote, Huyu ni mtume wa Allah kweli, Muhammad bin Abdullah alayhi salatu wassalam. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wallahi wallahi innahu la rasulullah, innahu la rasulullah haq, innahu la rasulullah. Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, kuna kiumbe anapigana kwenye vita, ambaye ya Rasulullah, unzur ma yaf'al fulan, Mtume Mwenyezi Mungu angalia fulani anavua watu yule, angalia anavyo. Qala innahu fi nar, yule ni wa motoni. Mtume Mwenyezi Mungu angalia kwenye vita anavyopambana na makafiri anavyowaua, asema innahu fi nar. Asema nikapata na wasiwasi namna anavyopigana, anavyoua makafiri, alafu kwamba ni katika motoni. Asema nikamfuata nikafika mpaka vita vimekaribia kuisha, watu wamepigana, kapata majeraha, akachukua ule upanga akaukalia hivi, ataka kujiua. Kaambia wafanyaje wewe? Asema nadhani mimi nimekuja kwa ajili yenu, nimekuja kuwahami jamaa zangu wasikaingia kwenye vita wakawa wameuawa, mimi na mimi nina ushujaa. Akajimaliza. Akafika ampelekea habari Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ashhadu, akasema ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah, nimeambiwa atakufaje yule, na nimeambiwa nia yake, innahu fi nar. Qala tatma'innu alqalb wa tansharih li nubuwati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam,
Okay, shukrani sana daktari, kwa kweli ni mengi mazuri ambayo tumeweza kujifunza na kuangalia ambayo yanatuthibitishia kweli kabisa Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala hakuna njia ya mtu kukimbia katika kuifuata njia yake na mwongozo wake. Kila mmoja ni dhahiri na ni wazi, kuanzia sasa anatakiwa afate mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia ni jikumbushe na kuwakumbusha ndugu zangu mtazamaji na wengineo ya kwamba kama kweli tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ni wajibu wetu mimi na wewe kumfata pamoja na kufata kile ambacho alikuwa akikiamrisha na kujiweka mbali na kile ambacho alikuwa akikikataza. Ni mengi sana ambayo ameyazungumza wakati huo, na sisi sasa tunayaona yakithibitika kwa uhalisia wake. Tumepata utulivu katika siku ya leo. Niseme asante sana daktari, Allah akulipe kila la kheri, lakini pia usichoke kuja kutuelimisha.
jazakallah. Amin, jazakallah khair.
Allah akulipe kheri sana.
Shukran, shukran.
Mioyo yetu imetulizana katika siku ya leo, tumejifunza mengi sana inshallah.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Shukrani sana. Na mtazamaji, mpaka hapa hatuna la ziada katika Liyatmainna Qalbi. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kuruka kwa kipindi hiki, ikiwepo kameramani wa kimataifa, Allah alipe kila la khairi. Jina langu ni Bulbul, wa billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mzuri wetu Rasuli kamtukuza Jalali, muaminifu mkweli, ndivyo akimsifia. Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wasallam.